Moussa Balla Conte ndo zile nasema ishu za kushindana. Wakati Simba inacheza na CS Sfaxien, kitu kama hicho, si ndio?
Yeah.
Simba ilikutana na kina Moussa Balla Conte, sawa sawa. Moussa Balla Conte alikuwa anacheza as a defensive midfield. Kwenye game mbili CS Sfaxien amekufa dhidi ya Simba. Midfield control alikuwa Yusuf Kagoma kipindi kile na Fabrice Luamba Ngoma ama Debora Fernandes Mavambo, si ndio?
Ngoma. Fernandez.
Nini ambacho alikifanya Moussa Balla Conte? Kama timu yako imeelemewa na imefungwa, manake tunaanza kuhesabu yes, defensive line yako ya timu yako haiko sawa.
Mechi mbili ndani.
Kwenye defensive line kama haiko sawa, unaanza kumhesabu namba 6 ambaye ni kiungo wa ulinzi.
Ama ndio alikuwa ni yeye.
Yes, sawa sawa. Lakini twende kwenye character za mchezaji Moussa Balla Conte. Play style yes, zinafanana na Khalid Aucho. Sawa sawa. Kingine kosa ambalo walilifanya Young Africans pamoja na mashabiki pamoja na viongozi, kuwafananisha wachezaji wawili kwenye nafasi moja ambao wanacheza staili mbili tofauti.
Tofauti.
Sawa sawa.
Yeah.
Khalid Aucho is not a number 6 defensive midfielder. Khalid Aucho alikuwa ni namba 8. Ameshushwa chini, amecheza kama naita ni deep line play maker. Sawa sawa. Moussa Balla Conte ni a midfield ambaye akiwa katikati anaupenda sana kutembea eneo kubwa la uwanja. Sawa sawa. Unaweza ukamwita pia ni box to box midfield.
Midfielder.
Sawa sawa. Hawa ni watu wawili wenye kaliba mbili kwenye nafasi hii moja.
Tofauti. Moja.
Khalid Aucho anapenda kukaa chini kuprotect center back wake. Moussa Balla Conte yeye anazurura. Hawa watu huwa tunaita ni ball winning midfield.
Yaani kwamba kila sehemu anakufika.
Anataka kufika ball winning midfield. Sasa ni tofauti ukikutana na timu ambazo zinapenda kutumia zile spaces ambazo wewe unatoka tu pale mpira umepigwa hapa. Ndio maana unaona Moussa Balla Conte hajapata nafasi.
Na kwa kila kocha anayekuja apate
Hampi nafasi. Moussa Balla Conte alionekana bora pia kwenye kipindi ambacho Moussa Balla Conte alikuwa anacheza na Kamara huyu wa Simba.
kama